Klabu ya USM Alger ya nchini Algeria imeitupia shutuma nzito klabu ya Yanga kwa kile ambacho wanasema kwamba ni hujuma ambayo klabu ya Yanga ilikuwa imepanga kuwafanyia wachezaji wa USM Alger. Kupitia peji yao rasmi ya Instagram wameandika taarifa hii ambayo imeandikwa Kiarabu lakini nimekutafsiria yote, ambapo inasema: taarifa kuhusu tukio lililotokea kwenye chumba cha kubadilishia nguo, yani locker room. Uongozi wa Union Sportivo de la Medina da Alger unalaani vikali unyanyasaji wa ajabu na mambo ambayo timu yetu ilipitia kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam kabla ya mchezo wa kwanza wa fainali ya kombe la shirikisho CAF dhidi ya Yanga. Ni desturi kwa uongozi wa Union Sportivo de la Medina del Alger kuchukua tahadhari zote muhimu wakati wa safari za klabu katika viwanja vya Afrika. Hii inahusisha kuleta mpishi wa timu, maji yani mineral water, na kukagua vyumba vya kubadilishia nguo locker rooms na basi kabla havijatumika na wachezaji. Hatua hizi zimeruhusu timu yetu kuzuia jaribio la kuizorotesha klabu kabla ya mechi muhimu. Ilibainika kuwa gesi isiyofahamika ilitumika kwenye chumba cha kubadilishia nguo. Timu yetu ilifanikisha kuepuka madhara yoyote baada ya kupata taarifa kuhusu uwezekano wa unyanyasaji huo. Uongozi mara moja ulituma mwakilishi kwenda kufanyia uchunguzi hali hiyo kabla ya maafisa kuwasili, yani delegation yao. Kwa bahati nzuri, mmoja wa maafisa wa Union alibaini tukio hilo kabla wachezaji hawajafika uwanjani. Waliwasilisha malalamiko kwa wawakilishi wa CAF ambao waliandika ripoti kuhusu tukio hilo. Ili kuhakikisha usalama kwa wachezaji na uendeleaji mzuri wa mechi, tulitishia kujitoa, hali ilisababisha wawakilishi wa CAF kuingilia kati ambao walituhakikishia kuwa vitendo hivyo visingetokea tena. Matukio haya hayakumzuia Belaid na wachezaji wenzake. Belaid ni mchezaji wao anaitwa Zinedine Belaid, na wachezaji wenzake kuonesha mchezo mzuri kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, huku mchezo wa pili wa Jumamosi Juni 3 kwenye uwanja wa 5th July ukisubiriwa kwa hamu. Taarifa hii ya USM Alger kupitia peji yao rasmi ya Instagram wakishusha shutuma nzito kwa klabu ya Yanga ambao wanasema walitaka kuwafanyia hujuma, kuwadhuru wachezaji wao kwa kile wanasema walikuta unknown gas substance, gesi isiyofahamika kwenye locker rooms. Lengo lake wakidai kwamba ni kuwadhuru wachezaji wa USM Alger, lakini wanasema hiyo haikuwezekana kwa sababu waligundua mapema. Kwa hiyo ni wakati sasa bila shaka Yanga pia kujibu hizi shutuma nzito ambazo USM wameitupia kwa madai kwamba walitaka kuwafanyia hujuma hii nzito ili wachezaji wao wasi perform vizuri Jumapili, ambapo Yanga na USM walikutana katika uwanja wa Benjamin Mkapa.